الصلاة مع السلام دائم على النبي القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز بمناكب الفخار. أما بعد، Hadhirin tuliyewafikishwa katika mchana huu kuhudhuria katika dua hii ya mtu muhimu katika maisha ya jamii kubwa ya wanadamu, naye si mwingine shekhe wetu Muhammad Idi Muhammad. Itoshe kutambua umuhimu wake ni kupitia tu kwamba mkusanyiko wetu huu leo wa dua kuongozwa na shekhe wetu Al-Allama Sheikh Muhafadha Al-Walid, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Utagundua kwamba ni nani na ni kwa sababu gani, na unaweza ukatafakari kwa nini nani naye awepo katika sehemu hii. Hii ni alama tunayemuombea dua ni mtu mkubwa. Hata kusimamishwa kutoa kalima kwa nafasi ya yule ambaye tunayemuombea dua na nafasi ya waliohudhuria katika dua hii, utakuta ni amri ambayo inatakiwa ielekewe kwa utiifu tu na wala si uwezo wa usahihi katika nafasi hii. Hivyo basi, kwa kutumia dakika chache hizi kutekeleza amri hii, mimi nitamke kwamba kupitia msiba wa shekhe wetu Muhammad Idi bin Muhammad, Allah amrahamu, amnawirishie kabri yake, aifanye kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo. Kipo kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza tokea siku ya msiba tulipohudhuria hapa na safari nzima tulipoelekea Tanga na alipohifadhiwa na hatimaye kurudi. Nilichojifunza ambacho pia napenda nishirikiane nanyi katika kujifunza katika vidakika hivi ni kwamba nimegundua miongoni mwa matumizi sahihi ya wakati au umri wa mwanadamu ni kulitenda jambo ambalo hatojuta wakati utakapotoweka. Linahitaji ufafanuzi na ndiyo mwisho wa darasa hii. Ufafanuzi ni kwamba wakati hauna tabia ya kumsubiri mwanadamu, lakini pia wakati huwa unaenda kwa kuendeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kupitia ile kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema kwamba huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwamba Allah yeye ndiye ambaye aliyeufanya usiku na mchana viwe ni vyenye kubadilishana, lakini hilo amelifanya kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza kwa yule ambaye anaitaka kukumbuka, lakini na pia kwa yule ambaye anaitaka kushukuru. Katika aya hii sehemu ya kwanza tunajifunza kumbe badiliko la wakati limemilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu jua linachomoza na likazama, hatimaye kiza kikaingia na asubuhi pakapambauka, huwa tayari siku kwa mwanadamu imepotea. Sasa upoteaji wa siku hizi ukalazimiana na kuondoka kwa vitu vingi, na hii ni moja ya kauli ambayo nilijifunza kwa shekhe wangu Hussein bin Hilali al-Alawi. Aliwahi kuandika maneno akasema kwamba mana albaqaa taqallubu shams, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika hali moja kule kugeuka kwa jua, kimaanisha maadamu jua linachomoza na jua linazama ndipo wakati unasafiri. Lakini Ambatanisha hapo hapo, maadamu jua linachomoza na linazama, ndipo aliyekuwa mtoto ataenda kuwa kijana, aliyekuwa kijana ataenda kuwa mzee, na inawezekana mzee akafikia ukongwe na hatimaye umri ukawa umemalizika. Mana albaqaa taqallubu shams, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika hali moja huku kugeuka geuka kwa jua. Yani kila ulionapo jua linazama na kuchomoza, tayari vitu katika ulimwengu havibaki hali moja, na havibaki hali moja hata kwa mfumo wa thamani na mfumo wa heshima. Kwa mfano kwamba kitu kilichokuwa na thamani katika mwaka wa 70 sivyo ilivyo thamani yake katika mwaka huu wa 2025. Nikiwa na maana kwamba katika miaka hiyo inawezekana kwa mujibu wa wazee wetu hawa wana wakubwa zetu kwamba hata baskeli katika ulimwengu ilikuwa ni kitu cha thamani, na yawezekana hata mmiliki wa baskeli ililazimika watu wa eneo fulani wamjue na wakimwendea kumwazima kwa heshima kubwa, na wakati mwingine kwa hiari yake aliwazima au alikosa kuwaazima. Lakini tunarejea, kwa nini nilianza na msemo ambao nimejifunza kwamba miongoni mwa matumizi sahihi ya wakati ni mtu kulitenda jambo ambalo wakati utakapopita yeye hatoingia na majuto, bali atanufaika. Kwa mfano, huyu aliyemiliki baskeli katika miaka ambayo zamani baskeli ina thamani, baskeli yake kuna mtu ndiyo ambayo iliwahi kumbeba mjamzito ambaye alienda hospitali kujifungua, aliazimwa na alilipwa kwa ukarimu huo, na wala haifutiki thamani ya malipo kwa Allah, kwa sababu sasa hivi watu tena huwazima gari, hawazimi baskeli. Hata kama lile baskeli limekuwa kweche, kalihifadhi katika stoo yake ya vitu ambavyo vya kale, lakini bado baskeli ile ina kumbukumbu njema, kwa sababu ilitumika wakati mwingine ndiyo kuzaliwa kwa mtu fulani ambaye sisi tunamjua. Mama yako iliazimwa baskeli na ulibebwa, hatimaye katika hiyo hospitali uliozaliwa baskeli alitoa mzee fulani. Mzee huyu akiitokea familia ile ataendelea kupata thamani kwa wema wake, na ataendelea na baskeli itaendelea kupata thamani kwa matumizi yake. Kwa hivyo ameutumia wakati pale ambapo wakati unasafiri nyuma la kwake liliendelea kumbakishia thamani. Leo tunafahamu katika mikusanyiko kama hii, ilikuwa mtu kama ataingia na gari huko zamani ya mgongo wa chura, watu wote watamtazama wakimuona mtu mmoja wa fahari, na wakati mwingine mlio wa gari ulisikikwa mita kadhaa kabla gari haijafika. Lakini leo kama itaingia maeneo haya, inawezekana kikawa ni kituko tu fulani cha makumbusho na wala si yenye thamani tena. Lakini gari ile ile iliwahi kutumika kubeba maiti fulani, iliwahi kutumika kumbeba mgonjwa fulani, japokuwa thamani ya gari ile imepotea, lakini mtu wake ataendelea kulipwa thamani na kupata thamani kwa hawa wanaomuona, japokuwa thamani ya kile chombo kulingana na wakati kupita, thamani ile imebadilika. Hivyo basi tunaweza tukajifunza kumbe katika maisha yetu kule kuwa na matumizi sahihi ya wakati ni pamoja na kulitenda tendo ambalo litaweza kusafiri na wewe kwa wakati. Kinyume chake, kuna mtu aliwahi kumiliki baskeli ndiyo iliyotumika kwa ajili ya uzinifu, ni kwa sababu alionekana mtu wa maana na thamani, na yeye baadaye akaitumia kwa kuleta madhara kwenye jamii yake. Kuna mtu aliwahi kumiliki gari, hatimaye alileta maafa makubwa, japokuwa gari imepoteza thamani, sasa hivi ipo juu ya mawe uwanjani, lakini kwa mtu wake hakuweza tena kunufaika. Kwa kama unatambua kwamba wakati unaondoka tena unamilikiwa na Allah, lakini pia endelea kutambua wakati unasafiri, wakati jitahidi kuwekeza tendo ambalo wakati ukisafiri wewe hautoingia kwenye majuto, kwa sababu kauli imetukaa mana albaqaa taqallubu shams, kumezuia vitu kuendelea kubaki katika hali moja kule kugeuka kwa jua. Maadamu jua linachomoza ni linazama, baskeli ilienda kuitwa kweche, kuna gari lilienda kuitwa ngarangara, kuna jumba lilienda kuitwa pagare. Huko ilipokuwa nyumba, huko ilipokuwa baskeli, huko ilipokuwa gari, wewe ulinufaika vipi? Sheikh Muhammad Idi Muhammad katika muda wake aliutumia vyema.
Sikuwahi kudhani katika maisha yako ndicho kilichokadiriwa na Allah kukijua kwamba leo hii kwa namna tulivyomtambua shekhe, afya yake tokea msikiti mdogo hapa tukija tukijifunza, akitupa maalumati mbalimbali. Wengine hatukusoma elimu za Sheikh Muhammad bin Ayyub hafidhahu wa rahimahullah, lakini tulizipata kupitia Sheikh Muhammad Idi bin Muhammad. Lakini harakati zake katika nchi, harakati zake katika mji wa Dar es Salaam, leo kama amehifadhiwa mkata katika kaburi huwezi, lakini shekhe alijua kwamba kuna nini atakiacha. Sasa hivi ukiangalia klipu yake kuna neno gani kaliacha, japokuwa mwenyewe yupo kaburini, bado aliyoyaacha ataendelea kumpatia thamani. Mimi na nyinyi naye tujifunze nini ambacho unakimbizana nacho kwa wakati uliokuwa nao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimlete kwenu Shekhe wa kata ya Mnyamani, ndugu yangu Sheikh Said Khatib, kwa lengo la kumsimamisha Shekhe wa mkoa. Sheikh Said Khatib, karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, kazi yangu niliyotumwa ni kumuomba shekhe wetu wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam na mwalimu wetu na mlezi wetu wa kiroho kiimani katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi ibn Sheikh Alhaji Umar wa Kawambwa, ili aweze kusimama na kuwazungumza Waislamu, jukumu ambalo kwa hakika lilikuwa lifanywe na shekhe wetu wa wilaya yetu hii ya Ilala, na tulitarajia tuwe naye katika jambo hili, lakini wakati anajiandaa kuja katika jambo hili alipigiwa simu na mheshimiwa Mufti ya kuitwa nyumbani kwake Magomeni, na hivi tunavyozungumza bado yuko huko shekhe wetu wa wilaya ya Ilala. Kwa hiyo amenituma mimi kwanza nimuombee udhuru huo kwa mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa kwamba shekhe wa wilaya ilikuwa tuwe naye, lakini wakati anajiandaa kuja katika jambo hili amepata simu ya baba yetu na mlezi wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ya kumwita, na hivi sasa wakati sisi tunaendelea na jambo hili yeye yupo huko. Kwa hiyo amekuomba udhuru wa kukosekana kwake hivi sasa katika jambo hili, lakini pia ameniomba nimuombe udhuru vile vile kwa uongozi wa bodi ya msikiti wetu huu wa Mwenye Amani kwamba ilikuwa tuwe naye katika jambo hili, lakini kwa udhuru huo kwa pia ameniomba nifikishe udhuru wake kwa uongozi wa msikiti. Baada ya kuyasema haya, nimuombe sasa shekhe wetu wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam na mlezi wetu na mwalimu wetu, yeye kwa nafasi yake, kwa kuwa ndiyo shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa kuwa huyu Sheikh Muhammad Idi ambaye leo tumekusanyika sisi kumfanzia dua, sote tunafahamu kwamba yeye Sheikh Walidi alikuwa ni mwenzake, tena sio mwenzake tu, alikuwa ni mwenzake sana. Kwa nafasi zote hizo mbili, yeye hasa ndio swahib makamu wa kutuzungumza Waislamu tuliohudhuria katika jambo hili la dua. Na mimi bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, shekhe wangu ama shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhad Umar wa Kawambwa wa Pongwa, Nikuombe sasa, pamoja na udogo wangu huu, usimame ili uweze.